Msifu Yesu Kristo. Leo tarehe 15 Desemba tunaadhimisha sikukuu ya mwenye heri Antoni Grassi Padri. Antoni Grassi alizaliwa katika nchi ya Italia mwaka 1592. Alikuwa na akili nyingi na moyo wa ibada. Alipokuwa na umri wa miaka 17 alijiunga na shirika la Waoratori na baadaye akapatrishwa. Wakati mmoja kipindi cha mvua alipigwa na radi akapata mshtuko mkubwa, hata watu walidhani ya kwamba angekufa, lakini akapona. Tukio hili likamfanya Antoni atambue kwamba saa anayodhani tutakufa hatujali tena mambo ya dunia hii, kwa sababu tunaona wazi hayana thamani. Basi Padri Antoni akaamua kuzama katika utume wa kuungamisha. Alijaliwa karama ya kuweza kusoma dhamiri za wenye kuungama. Mara nyingi aliwashangaza watu kwa kutaja dhambi walizokuwa wamesahau kuziungama au kutozitaja kwa sababu ya kuona aibu. Akiwa mkuu wa jumuiya ya watawa, alijionyesha kuwa mwema na mpole, na kila mara alijitahidi kutafuta lililokuwa jema na la kumpendeza Mungu na wenzake. Alikuwa mpole kwa watu wote, hata watawa wenzake walimwambia awe mkali kidogo, lakini alisema hajui kabisa jinsi ya kuwa mkali. Ilikuwa desturi yake kuwafanya. Aliamini kuwa kunyenyekea na kunyenyekea moyoni ni jambo la maana zaidi kuliko kusikia kuwa kunyenyekea moyoni ni jambo la maumivu ya mwili. Utii ulikuwa jambo la muhimu zaidi kwake kuliko mengine yote. Kwa hiyo alisisitiza kuishika kiaminifu kabisa katiba ya shirika lake. Utii wake uliwapa wengine moyo wa kuiga mfano wake. Kwa sababu ya tabia yake ya wema, upole na unyenyekevu, aliheshimiwa sana na watu hata nje ya jumuiya yake. Aliombwa kusaidia kuwapatanisha watu wenye kugombana na pia kutuliza ghasia za watu katika jamii. Hakukubali kuwatembelea watu kwa sababu ya urafiki, bali saa yoyote ile, iwe mchana au usiku, alikuwa tayari kwenda kutoa huduma kwa wagonjwa na maskini. Mungu alimjalia kipawa cha kutabiri huduma kwa wagonjwa na mambo yajayo, na hivyo alitumia vyema karama hii kuonya watu. Aliaga dunia mwezi Novemba mwaka 1671. Fadhili zake kuu zilikuwa uaminifu kwa katiba ya shirika lake, unyenyekevu na upole. Tafakari. Heri walio wapole, maana watairithi nchi. Mathayo sura ya 5 aya ya 5. Tumsifu.